Mtazamaji wa Tanzania Habari, ni msafara wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ukielekea ofisi kuu ya chama hiki mjini Nansio wakati wa mapokezi ya mbunge wa jimbo la Ukerewe Joseph Mkundi aliyewasili hapa Ukerewe akitokea jijini Dodoma ambako alikuwa akihudhuria mkutano wa bajeti kwa mwaka wa fedha wa 2024/25.
CCM hoye! CCM hoye! Mabile hoye! Mama Samia safi hoye! Vijana ye! Ye! Minya, kanyaga, songa mbele kama mama! Ukerewe hoye! Tanzania hoye! CCM hoye! Sasa naomba niwahakikishie kwamba tumepokea kitabu cha bajeti. Mimi pamoja na kamati yangu ya siasa tutapata nafasi ya kukisoma kitabu hicho vizuri. Tutayatambua maeneo mbalimbali yanayohusu wilaya ya Ukerewe ambayo serikali imepanga fedha za maendeleo kwa ajili ya wananchi wa wilaya hii ya Ukerewe. Na kwa sababu pia Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa, baada ya sisi kupata nafasi ya kusoma ile kitabu, pia tutamuomba Mheshimiwa mbunge atatueleza namna alivyojipanga kuhakikisha yale maeneo yanayohusu wilaya ya Ukerewe yatakavyotekelezwa. Na mimi naamini kwa nafasi yake, kwa uchapakazi wake, kila kitu kitakwenda sawa. Ndugu mbunge, naomba nikukaribishe nyumbani baada ya kazi ngumu ya tangu mwezi wa pili, nafikiri wa tatu, mpaka mwezi wa sita sasa. Ni kazi ngumu sana ya uwakilishi wa wananchi wa jimbo hili la Ukerewe. Sisi viongozi wenzako tupo, tunachapa kazi za Chama cha Mapinduzi, tunaisimamia serikali kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa.
Nimetoka hapa kwa ajili ya vikao vya bunge mahususi kwa ajili ya bajeti tokea tarehe 13 mwezi wa tatu, ambapo tulikuwa na wiki takriban 4 kwa ajili ya kamati na baadaye kuanza bunge lenyewe. Na baada ya kuahirisha bunge tarehe 28, leo nimerejea ili niwape mrejesho. Mtakumbuka mimi mlinipa jukumu la kuwawakilisha kwenye bunge letu kama mwakilishi wenu, na nyinyi wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlinipa jukumu hilo ili nibebe heshima ya chama chetu kwenye wilaya yetu, nibebe taswira ya wananchi wa Ukerewe, nikaseme yale ambayo mngependa niyaseme kwa ajili yenu ili serikali yetu yasikie na kuyafanyia kazi. Kwa miezi takriban mitatu na sehemu tulikuwa na mijadala, tukiona nini kilichopo, tukigawane vipi ili kiende eneo gani. Baada ya mjadala huo tumehitimisha kwa hotuba ya bajeti ya serikali kuu. Dakika chache zilizopita nilimkabidhi mwenyekiti kitabu cha bajeti ili kwa niaba yetu sisi wanachama aweze kuyachukua yale ambayo tumejadili kwenye bunge letu, na sisi Ukerewe kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuweze kuona sasa ni maeneo gani sisi kama Ukerewe tumenufaika na bajeti ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwahakikishie hatujaachwa nyuma. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan siku zote amekuwa na upendo mkubwa kwetu sisi wananchi wa Ukerewe. Ndiyo maana muda wote mimi kama mwakilishi wenu, pale ambapo ninapeleka kilio chenu, ninakisema kwa niaba yenu, rais wetu na serikali yake wamekuwa wanatusikiliza, wanatupa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Ninaamini tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea, lakini kumuunga mkono kwa bidii zote na kwa nguvu zetu zote Kuhakikisha kwamba mama yetu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa na afya njema, anaendelea kutumikia, lakini zaidi tuhakikishe kwamba Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ukerewe safi! Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi, kwa kuwa tutakuwa na muda wa kuzungumza baadaye, nilitaka niwasalimie nangu mtandamira.
Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.